Wakombozi wenzangu, kule Chadema wanaitwa makamanda, sisi CHAUMMA tunaitwa makomando au wakombozi. Sasa wakombozi wenzangu, mimi nichukue fursa hii kwanza kumpongeza mdogo wetu, dada yetu, kwa kufanya maamuzi magumu ya kuchukua fomu ya kuwania ubunge wa jimbo la Ilala. Anaweza. Anaweza. Na mimi niseme jambo moja tu, najua mmekaa sana, mmechoka, sipo tayari kuwachosha kwa maneno mengi. Nimepewa kazi ya kufunga. Kwa hiyo niseme mambo mawili. La kwanza, CHAUMMA hatuweki vilaza. CHAUMMA hatusimamishi magarasa kwenda bungeni. Kila mtiania wa ubunge wa CHAUMMA unayemuona amekwisha chakatwa, amekwisha onekana kwamba huyu anatosha kwenda kuwa sauti ya wananchi kule bungeni. Kwa hiyo msimuhukumu kwa udogo wake, wala msimuhukumu kwa usichana wake. Mbunge anatengenezwa na watu, diwani anatengeneza na watu. Ukubwa wa wabunge, ukubwa wa madiwani, ukubwa wa mawaziri, ukubwa wa rais, wote huwa unatengenezwa na sisi watu. Kwa hiyo watu wa Ilala, mkiamua kumfanya binti huyu kuwa mbunge, anakuwa. Watu wa Ilala, mkiamua kuwafanya wagombea wetu hawa wa udiwani wawe madiwani, wanakuwa. Kwa sababu kinachoamua mtu awe diwani au mbunge ni nguvu ya pamoja wananchi, ni kura za pamoja za wananchi. Hilo la kwanza. La pili, watu wa Ilala wasije wakadhani kwa kuwa ni mdogo sana, hana hela, kwa hiyo hawezi kuleta maendeleo. Hapana. Hakuna mbunge, hakuna diwani, hata rais anayeleta maendeleo kwa fedha zake mwenyewe. Fedha zipo serikalini, ni kodi zetu. Tunamtuma huyu binti, tunawatuma hawa madiwani wakazisimamie vizuri, ziturejee, zilete maendeleo na ustawi wa maisha yetu. Jambo la tatu, CHAUMMA hatubipu. Tumedhamiria si tu kushinda jimbo la Ilala, tumedhamiria kulichukua jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wake. Kwa nini? Kwa sababu leo hii jiji la Dar es Salaam wabunge wote CCM, madiwani wote CCM, wenye viti wote wa serikali za mitaa CCM. Hata Mungu hapendi. Unapokuwa na chama kimoja kimetawala kila pahali, kila nafasi, wananchi wanageuzwa kuwa wateja wa chama hicho. Dhumuni kuu la chaguzi za vyama vingi ni kuleta watu tofauti, mawazo tofauti, fikra tofauti, tushindane, tubishane, tusuguane, mwananchi akumbukwe, maendeleo yamfuate. Kwa hiyo ni hatari, ni hatari katika halmashauri ya manispaa ya Ilala kuwa na wabunge wote CCM, kuwa na madiwani wote CCM. Tumedhamiria kulichukua jiji la Dar es Salaam. Tunalichukua jiji la Dar es Salaam si kwa sababu nyingine yoyote, Bali kwa sababu jiji hili kubwa lenye wakazi zaidi ya milioni 5 CCM imeshindwa kuliongoza. Sasa mimi ni mkurugenzi wa itikadi, mafunzo na elimu kwa umma. Masuala ya kisera yanaangukia kwenye kurugenzi yangu. Leo jiji la Dar es Salaam lina kero nyingi sana, pamoja na kwamba wabunge wote ni CCM, madiwani wote ni CCM, wenye viti wote wa serikali za mitaa CCM. Huko nyuma walikuwa wanasema msichague wapinzani, chagueni mafiga matatu, figa moja rais, figa moja mbunge, figa moja diwani. Tumewapa mafiga matatu walioyataka huko nyuma. Walisema chakula ili kiive lazima kuwe na mafiga mangapi? Matatu. Walipata mafiga matatu kwa kulazimisha, 20 na 20. Leo chakula cha wakazi wa jiji la Dar es Salaam kibichi pamoja na mafiga matatu. Wameshindwa kazi. Tarehe 29 tunafanyaje? Katafunua, weka Chaumma madarakani. Jiji lenye bandari, jiji lenye soko la Kariakoo linaloingiza mapato mengi katika nchi hii, jiji lenye bandari inayohudumia nchi hii na nchi jirani. Nchi ya Malawi wanategemea bandari ya Dar es Salaam. Nchi ya Zambia wanategemea bandari ya Dar es Salaam. Nchi ya Kongo wanategemea bandari ya Dar es Salaam. Mizigo yote, magari na takataka zote na kila bidhaa inapita hapa kwenda nchi jirani. Tunaingiza pesa nyingi sana ajabu kupitia jiji hili. Jiji hili ndiyo soko kuu la nchi nzima. Mikoa yote wanakuja kununua mahitaji yao hapa. Serikali inakusanya kodi nyingi katika jiji la Dar es Salaam. Leo katika jiji hili bado watu hawana huduma ya maji ya uhakika. Bado wengi wenu mnakunywa maji ya chumvi ya visima katika jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Tumekosa wabunge, tumekosa madiwani wanaoweza kusimama na wananchi. Leo kwenye jiji lenye uchumi mkubwa, barabara za mitaa ni mbovu, madimbwi na kadhalika. Kwenye jiji lenye uchumi mkubwa, akina mama hawana ajira, bodaboda hawana vipato vya uhakika kwa sababu ya sera mbovu za CCM. Leo bodaboda wetu wamejisajili Bolt, wamejisajili kwenye huduma ya kutoa huduma mtandaoni, wanakatwa 22% kwa kila tripu ya abiria. Mbunge yupo, madiwani wapo. Kwa nini bodaboda wapeleke commission ya 22% ya zaidi ya 20% kwa makampuni kama Bolt? Kwa sababu Bolt wana app tu ya kuendesha zile safari za magari na bodaboda. Vijana wetu wanalalamika kwamba Bolt inawanyonya, wao ndo wanahenyeka kubeba abiria. Nauli unayolipa unapoita Bolt, pesa yote haiendi kwa yule bodaboda, sehemu ya fedha inaenda kwa hiyo kampuni ya Bolt inayoendesha nini? Mtandao. Si tumeelewana? Kwa hiyo kwa chama na serikali makini, lazima kingekuja na utaratibu, huduma za Bolt ziwepo, lakini vijana wetu wasinyonywe. Angalau makato basi yawe 10% au 5. Si tumeelewana? Kwa hiyo hawa bodaboda hawapati kipato cha uhakika kwa sababu serikali hawana time nao. Na serikali hii hii ya CCM, mbunge wa jimbo la Ilala Zungu, naibu spika, sawa sawa, pamoja na wabunge wote wa jiji la Dar es Salaam wameshiriki katika bunge la bajeti lililopita kuweka tozo na ushuru katika ununuzi wa matairi ya bodaboda ili vijana wa bodaboda wazidi kunyonywa na kuumia kwa kununua matairi kwa bei ghali. Tunahitaji mbunge wa Chaumma kutoka Ilala.
Aende akawe mbunge wa bodaboda, aende akawe mbunge wa mamalishe, aende akawe mbunge wa Watanzania. Naomba muwe tayari kwa mabadiliko. CHAUMMA, nguvu ya ukombozi. Mikopo ya akina mama na vijana inagawiwa kindugu, inagawiwa kishikaji, inagawiwa kifamilia. Ile ni pesa zetu zote. Sasa tupeleke mbunge wa wananchi akasimamie haki, akasimamie maendeleo ya watu wa Ilala. Kwa hiyo chama kipo nyuma ya watiania hawa. Muda utafika inshallah watapitishwa, tutakwenda kwenye uchaguzi. Asalamu alaikum. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri. Shikamaneni na watiania hawa katika kuijenga na kuieneza CHAUMMA yenu iende ikawakomboe. Maendeleo si chama, maendeleo ni watu sahihi wenye mawazo sahihi. Kama watu sahihi wamekosekana CCM, tunaweza kuwapata kupitia CHAUMMA. Asanteni sana.